Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo tumetembelea kwenye chuo cha CBE ambapo kuna mkutano wa wanachama kindakindaki wa Chama cha Mapinduzi CCM. Tawi linaitwa CBE UVCCM ambapo wanasema wana jambo lao. Ni jambo gani? Kaa na sisi uweze kuona kila kitu ambacho kitaendelea kwenye mkutano wao. Twende pamoja. Kwanza habari yako?
Salama.
Na tunataka tujue nini ambacho kilikuwa kikiendelea hapa chuoni.
Well, leo tulikuwa na darasa la mafunzo ya itikadi na uongozi kwa vijana wa UVCCM wa tawi la CBE.
Na tawi lenu lina wanachama wangapi na uliwezaje kukusanya wanachama hapa chuoni?
Okay, well, mimi nilikabidhiwa tawi likiwa na wanachama almost 600. Baada ya kukabidhiwa tawi nilipambana kwa kuanzisha event, jambo jipya la kuwa na mabarozi kwa maana ya kila darasa. Baada ya kupata mabarozi wakatusaidia kwa kuenda na tulienda na miundombinu ya kwamba tunataka kila barozi awe na watu 10. Yes, kwa kuanzia tukafanikiwa kupata wanachama wapya wa takriban 500.
Vipi kuhusiana na mwamko sasa wa wanafunzi wa hapa chuoni na hilo jambo ambalo mlikuwa mmelianzisha?
Mwamko uko vizuri, hamasa zinaendelea kama mnavyoona leo katika jambo letu, watu wamejaa, wengine mpaka wamekosa kwa kukaa. Kwa kweli mabalozi wangu wanajitahidi sana na kamati zetu za hamasa zinajitahidi, tunaendelea kukusanya wanachama wapya.
Tuambie, mgeni rasmi alikuwa nani, na je, yale malengo ambayo mlikuwa mmeyapanga kuyasikia kutoka kwa wageni rasmi siku ya leo mmeyapata au kuna nini ambacho kiliendelea?
Mgeni rasmi alikuwa ndugu Ramadhani Mwishe Mlao, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Mneki. Kiukweli kabisa amekuwa beyond expectations. Tulikuwa tunatarajia atatufundisha masuala machache sana, lakini ameenda kwa upana zaidi kwa kutumia vile viapo vya mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Na tuliona katikati ya mkutano jinsi ambavyo mgeni mwingine alikuja akaingia, ambaye ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni mbunge wa Ilala, Mheshimiwa Zungu. Vipi naye?
Mheshimiwa Naibu Spika na mbunge wetu, yeye ni mlezi wa vyuo vyote vilivyopo katika jimbo la Ilala. Mara nyingi amekuwa akitusupport na kutushika mkono. Kama mwaka huu Januari tulikuwa na jambo pale JNICC, tuliona makamu mwenyekiti wa CCM Taifa alikuja kupokea wanachama wa vyuo vitatu ambavyo vinapatikana katika kata yetu ya Upanga Mashariki. Kwa hiyo naibu spika ni mtu ambaye tukigonga mlango kwake ni mtu wa kwanza kutufungulia. Amekuwa akitusikiliza na kutushika mkono kila tunapomhitaji. Ni mtu muhimu sana katika jumuiya yetu ya vijana kwa jimbo la Ilala.
Na nimefurahi kwa sababu jinsi ambavyo unanielewesha na kunielekeza na jinsi ambavyo nilichokiona mimi ndani ya mkutano huu, mwamko mkubwa wa wanafunzi na jinsi ambavyo wanachuo jinsi walivyokuwa wakiwepo pale na zile bashasha zinaonyesha kabisa kwamba ni jinsi gani mmewapa darasa na wao wamelielewa.
Ndio, chama ni imara, chama ni salama, atakaye na aje. Well, pamoja na naibu spika tunaye diwani wetu wa kata ya Upanga Mashariki anaitwa Bwana Sultan. Yeye hakuweza kuwepo leo, lakini kwa asilimia kubwa ameweza kufanikisha tukio letu. Yeye ni mmoja kati ya waasisi wa jumuiya za vijana katika kata ya Upanga Mashariki kwa kushirikiana na mbunge wa jimbo la Ilala. Yeye ndo alianzisha matawi ya CBE, IAE pamoja na DIT. Kiukweli yeye ni mchango mkubwa, na sehemu moja ya viongozi wakubwa ambao yeye ndo alikuwa wa kwanza kuwapatia kadi ni pamoja na naibu katibu mkuu wa UVCCM Tanzania Bara Musa Mwakitinya. Kwa hiyo tunaona kwamba diwani wetu ni mtu mahiri sana na huwa anatushika mkono mara nyingi, na si kwenye masuala ya event tu. Huwa kila mwaka inapofika kipindi cha kwenda Shimvuta huwa anapenda kuwapatia wachezaji wetu netball, football, volleyball, anawapatia mipira pamoja na jezi.
Anaupiga mwingi diwani.
Mno anaopiga mwingi mpaka unamwagika.
Mimi nataka nijue Mheshimiwa Mwenyekiti Kuruthum kuhusiana na miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa upande wako umeionaje?
Well, miaka mitatu ya Mama Samia imenyoka. Tunaona kama miaka mitatu ni kama miaka 10. Tumeona mama ametatua changamoto za umeme, hajaishia hapo, ametatua changamoto za wanafunzi za mabomu, hajaishia hapo, amejenga madarasa kwa wanafunzi wa sekondari. Yaani sasa mtoto darasa 7 akimaliza hasubiri kwenda shule, darasa lipo linamsubiri yeye.
Na kwa jinsi ambavyo umeniambia wewe ni mwanamke, unajifunza nini kwenye uongozi wake, kwa sababu na wewe pia ni kiongozi?
Mimi najivunia Mama Samia. Hakika yeye ni jemedari na ni mwanamke wa mfano. Hakika maana mara nyingi amekuwa akipiga mawe lakini hajibishani na mtu, yeye anaendelea kuchapa kazi kama anavyosema, kazi na iendelee.
Mama anapiga kazi na kazi inaendelea, ndivyo anavyozungumza mwenyekiti wa CBE hapa Chama cha Mapinduzi CCM vijana, Kulsum amezungumza hivyo. Mimi naitwa Gabi Mtanzania wa Global TV na nyuma ya kamera anaitwa Zakaria Master Gamondi.
Kwa maana ya vyuo vikuu vya Seneti wa mkoa wa Dar es Salaam, leo ujiandae kupokea madini mazuri, kwa sababu ndiyo pengine tukio lake la kwanza kuzungumza na wanavyuo vikuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kama nikikosea atanikosoa, lakini naamini ndugu mwenyekiti wa Seneti wa tawi hili umepata bahati sana wewe pamoja na wanachama wenzio. Ndugu Mneki, kwa mujibu wa ratiba zake, ni mtu ambaye ni kijana ambaye amefanikiwa na ana wigo na maeneo mengi kuhudhuria mikutano. Nyinyi mmepata sana bahati. Nisichukue yale ambayo yapo kwenye akili yako ndugu Mneki, nakufahamu. Speech yako ya mwisho bora pengine ilikuwa Temeke kwenye mkutano wa kwangu na akiwa mwenyekiti wa Seneti Yunus. Pengine speech bora ambayo itaendelea ndugu Mneki pengine itakuwa leo. Kaeni tayari kusikiliza madini mazuri ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan pengine alimwelekeza Mneki wetu, kwa sababu anaingia kwenye kikao cha halmashauri kuu ya CCM Taifa, anawaleteni ninyi. Kidogo Chama cha Mapinduzi.
Kwamba ipo fursa ya kuwa mtumishi, ya kuwa kiongozi, ya kuwa mfanyabiashara mashuhuri nje na Chama cha Mapinduzi. Utakuwa unajidanganya. Utakuwa unajidanganya popote utakapokuwa. Huna namna ya kukwepa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu serikali iliyoko madarakani inayopanga kila kitu ndio serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Ni wajibu wetu kukilinda chama hiki, kukiheshimisha chama hiki kwa wivu mkubwa, kwa wivu mkubwa, na kukipenda kwa dhati ya moyo, kwamba ndicho chama chenye dira na ndicho chama ambacho kinaweza kutufikisha mahala kama taifa, kama ambavyo waasisi wetu wamefanya. Jana nimewatolea mfano, tumekwenda kusherehekea sherehe za muungano wa nchi yetu. Wako watu walifanya juhudi, wako watu waliwekeza maarifa, wako watu waliwekeza muda, na sasa sisi tunapata nafasi ya kuwa na uhuru wa kusherehekea muungano wetu, kwa sababu wako watu walijitoa wakafanya. Leo tunawataja, tunawaandika katika historia za nchi yetu. Kwa nini wewe? Kwa nini wewe usiwe? Kwa nini wewe usitenge muda wa kujiuliza kwa nini mimi nisiwe katika kitabu cha historia? Ni juhudi, tulivu, utashi na maarifa utakayowekeza wewe binafsi katika kupambania maono yako na maono ya nchi yako. Kwa hiyo ndugu viongozi wa Seneti, haiwezekani chuo hiki kina wanachama, kina wanafunzi 12,000, alafu wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwenye 12,000 ni 1,226. Haiwezekani. Kwa nini? Lazima tujiulize, inawezekanaje watu 11,000 hawana imani na CCM?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, Elimu na ujuzi ni msingi imara.